Habari za saizi mtazamaji wetu, na kukaribisha katika mada ya leo ambayo tunazungumzia swala la tiba ya presha ya kupanda pamoja na presha ya kushuka. Kwa hiyo tutazungumzia dawa ya aina moja ambayo inaweza ikatibu presha za aina zote hizo mbili ambazo nimezisema. Kwa hiyo kama wewe ni mwathirika wa aina mojawapo ya maradhi haya ya presha, aidha ya kupanda ama ya kushuka, basi fuatilia somo hili kwa umakini kabisa ili uweze kujua namna ya kulitatua tatizo hilo kwa kutumia vitu rahisi kabisa ambavyo vile vile ni rahisi kupatikana. Katika matibabu ya maradhi haya mtazamaji, tutatumia vitu viwili tu ambavyo vitatukamilishia tiba yetu kwa ukamilifu kabisa. Na kitu cha kwanza tutahitaji kupata miwa, na katika miwa mtazamaji wangu tutahitaji kupata mizizi ya mti wa mua au miti ya miwa, lakini vile vile tutahitaji kupata maji, tutahitaji kupata maji ya dafu. Kwa hiyo vitu hivyo viwili kwa pamoja ndio vitatusaidia kuweza kutengeneza tibabu la maradhi ya presha, aidha ya kupanda ama ya kushuka. Kwa kuanza sasa namna ya kutengeneza, utakachotakiwa kukifanya mtazamaji wangu, utachukua mizizi ya mti ya miwa, utaisafisha vizuri. Baada ya kuisafisha, utatia katika sufuria, na baada ya hapo sasa utachukua maji ya dafu. Kama jinsi ambavyo unavyoliona hapo, hilo ndo linafahamika kama dafu, au kwa lugha nyingine tunasema ni nazi iliyochanga. Kwa hiyo utachukua maji ya nazi iliyochanga au dafu, utaweka katika sufuria lako ambalo tayari ulishaweka mizizi ya mua, utachemsha kwa kutumia maji hayo. Kwa hiyo hapo utakuwa na maji ya dafu iliyochanganywa na mizizi ya mti wa mua, unachemsha. Hautii maji mtazamaji wangu, hauongezi kitu kingine chochote. Kwa hiyo utahitajika kuwa na maji ya dafu kidogo ya kutosha, kiasi kwamba baada ya kuchemsha uweze kubakiwa na maji kiasi ambayo ndio utakayotumia kama dawa. Kwa hiyo hakikisha unachemsha kwa muda wa takribani dakika 15 mpaka dakika 30, na hapo sasa dawa yako itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa ni matumizi gani ambayo unatakiwa kuyafanya? Unatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Kwa yule ambaye ana presha ya kupanda ama ya kushuka, anatakiwa atumie glasi moja mara mbili kwa siku, kwa minajili ya kwamba au kwa maana ya kuwa utatumia glasi moja asubuhi, utatumia glasi moja jioni, na utafanya hivi kwa muda takriban siku 5 mpaka siku 8 kulingana na tatizo. Lakini yule mtu ambaye inakuwa presha imempanda kwa wakati huo na hali yake sio nzuri, au presha imeshuka kupita kiasi na hali yake haiko vizuri, basi atatumia glasi 3. Na maanisha atatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja usiku. Utamfanyia hivyo, na hiyo presha kama ilikuwa imeshuka basi itarudi kukaa sawa, na kama ilikuwa imepanda vile vile basi itarudi kukaa sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mtu anavyotakiwa kutumia kwa ukamilifu wake. Na endapo mtu atahitaji matibabu mengine zaidi ambayo inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine, pia akaweza kujitibia matatizo ya presha, hapa nitaongezea tu kama ziada, ambao kwa faida ambao hawakuangalia video hapo nyuma, na hii nitazungumzia tu kwa wale wenye presha ya kupanda. Katika video zilizopita huko nilizungumzia pia matibabu ya presha ya kupanda Na hapo nilizungumzia mti unaofahamika kama mlonge, na huo nilikuwekea hapo, unauona huo ndio mlonge. Kwa hiyo utatakiwa kuchuma majani yake, kisha utachemsha, utakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku, kwa maana ya kwamba glasi moja asubuhi, moja mchana na moja usiku, basi presha itaweza kushuka. Hiyo ni kwa wale ambao presha za kupanda na sio presha ya kushuka. Na kama vile vile mgonjwa anakuwa yuko hoi, basi dawa hii vile vile akipewa tu hizo glasi tatu kwa siku nzima, kwa maana ya kwamba glasi moja asubuhi, mchana moja na usiku moja, basi ile presha itashuka. Kwa hiyo utaendelea kutumia mpaka hali ikae vizuri. Hiyo ilikuwa tu ni kwa ziada kwa wale ambao hawakuangalia video ya kuhusiana na tiba hii. Kufikia hapa mtazamaji wangu, sina cha ziada, ninakukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, lakini vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV. Ninakutakia siku njema na afya njema.